Kipindi hicho watu walikuwa wanajitolea kwenye kazi ya Mungu, sio sasa hivi. Naongea hili msinikoti vibaya wapigaji na waimbaji. Kipindi hicho watu walikuwa wanajitolea kwenye kazi ya Mungu. Unaweza kumwalika mwimbaji akaja kuimba, tena mwimbaji ndo anatoa sadaka. Waimbaji sasa hivi hata sadaka watoi, wanasubiria posho ya baadaye, akimaliza kuimba umpe, na sio 10,000. Ukimpa 10,000 arudi tena. Waimbaji walivyo sasa hivi, baadhi ya waimbaji. Mimi hapa nilikuwa rafiki wa waimbaji, nikasema sasa hivi nakuwa tena ni Zoom na iende yole yenu msirushe. Kanisani palikuwa najaa waimbaji mabenchi yote hayo, wakitoka na wapiga na hela nzuri. Roho wa Mungu akaniambia, sikiliza, hawaji kuimba kwa sababu ya wanamwimbia Mungu, wanakuja kuimba kwa sababu ya pesa unaowapa. Nikashusha, wakaji kuimba na wapiga na 10,000 10,000, kan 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 kan, 10 10. Naweza kukuta wako waimbaji 15, manake 150,000 inatoka. Manake kinachoingia sadaka yote unawapa wao. Wakaona ndogo. Roho wa Mungu akasema punguza, nikapunguza. Sasa wakija wanatoka bure, wakaanza kupungua, hawaji tena kanisani. Kuna faida kwenye kumtumikia Mungu. Mtumikie Mungu kwa mali zako, mtumikie Mungu kwa moyo wako wote, hapo kuna faida. Mimi nilikuwa waimbaji wakiandaa matamasha yao, baba wewe mgeni rasmi, naenda na nilikuwa naahidi hela, wakati mwingine sina, lakini naahidi na ninafanya juu chini niipate, ili mradi tu nitoe. Unampa, alafu anapokuja kuhudumu kanisani anataka umpe hela, yaani akumbuki ulichompa kwenye tamasha. Anataka akija kanisani akiimba kamimbo kamoja, akitoka umpe 50,000. Lakini akumbuke kwenye tamasha uliahidi hela ndefu, umemsaidia ili kazi yake iende mbele, kazi ya Mungu iende mbele, hiyo akumbuki. Na ndio maana waimbaji wengi sasa hivi wanashuka, hawaalikwi kwenye makanisa. Mchungaji anaona bora tu injili iende hivyo hivyo, nitaimba mwenyewe. Kuna mchungaji mmoja anaimbaga mwenyewe tu praise, anaimba mwenyewe, akimaliza anapiga neno, watu wanafunguliwa, watu wanaenjoy, alafu anamaliza huduma, ameshamaliza. Unapomtumikia Mungu, mtumikie kwa moyo wako wote. Usiangalie mshahara, usiangalie napewa kiasi gani. Mungu ni Mungu anayejua, anakujua utokapo, anakujua uendapo, anajua una shida, anajua una taabu, anajua unadaiwa kodi ya nyumba, anajua unataka kuvaa, anajua unataka kula. Mungu anajua.